1,500 wameripotiwa kutorejea shuleni kutokana na uharibifu uliosababishwa na mafuriko yaliyoshuhudiwa kote nchini wakati shule zilipofunguliwa tena mwezi Mei kwa muhula wa pili. Ann Musungu na mengi.
Licha ya kuongezwa kwa wiki mbili na serikali kutoa hakikisho ya msaada kwa shule zilizoathiriwa na mafuriko, wasiwasi kuhusu utayari uliendelea wakati shule zilipofunguliwa tena. Wengi walibaki na mashaka kuhusu utayari wa taasisi za elimu kuanza tena shughuli kwa ufanisi. Utafiti uliofanywa na kikundi cha elimu bora kuhusu athari za mafuriko ya mwaka 2024 katika shule unaonyesha kuwa shule 60 ziliathirika wakati wa mvua na zaidi ya vyoo 20,000 viliharibiwa vibaya na mafuriko, hali inayotishia afya ya watoto milioni 1.5 shuleni.
These schools alone. Remember, we sampled only 60 schools. But then for these ones alone, 15,000 students were not able to report back. And that is a worry.
Watoto wenye ulemavu wanakabiliwa na changamoto za kielimu, kwani shule zao maalum zimetumika kuwahifadhi wanafunzi wote. Hali hii imewaacha wengi bila uwezo wa kupata elimu bora inayoendana na mahitaji yao, kuwanyima fursa sawa za kujifunza na inaweza kuzuia maendeleo yao ya kielimu na kibinafsi.
Special needs learners are almost 11% who have not gone back to school yet. Some of the classes that are used for SNE were sacrificed when it came to now looking for alternative space. They sacrificed those classes to actually accommodate the other regular learners.
Utafiti huo uliofanywa katika shule 60 katika kaunti 9, Nairobi, Kiambu, Kisumu, Busia, Homa Bay, Tana River, Baringo, Nakuru na Kilifi, pia unaonyesha kuwa zaidi ya watu 7,000 katika makazi yaliyo vitongoji duni walihamishwa, hali inayohatarisha watoto kutoka familia hizo kurudi shuleni.
Na wengine wao baada ya mafuriko walibomolewa nyumba zao, na familia nyingi sana walijipata katika hali ambayo wanafanya choice kama education, wafanye inakuwa ni choice ya elimu, chakula ama nyumba. Na unapata palipo kunakuwa na mtu anapolazimishwa kuchagua hizo tatu, chakula inakuja kwanza, wanafuatilia mambo mengine. Kwa hivyo watoto wengi sana, wanafunzi wengi sana wako katika hatari ya kusahau shule kabisa.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.